Washikaji zangu nikawa nawaonyesha ile post ambayo siku inatoka ile ngoma ulisema kwamba sasa ndo naanza mziki rasmi. Yaani kama wanangu mlisema mimi nimeshawahi kuimba sasa ndo naanza rasmi. Wakawa wanasema GNAKO kwa nini aseme ndo anaanza mziki rasmi kwenye hii ngoma?
Yaani naposema naanza mziki rasmi ni kama vile nakuwa najivumbua kila siku.
Hakika.
Umeelewa? Yaani kila siku najivumbua. Na nikijivumbua naona kama mbona kama yani ndo naanza hivi sasa hivi.
Mm.
Si ndio?
Umeelewa? Ukinisikiliza kwenye Komando, hiyo ni verse ambayo hiyo ni verse ya tatu. Yaani mpaka tumekuja kuipata hiyo verse moja. Shafanya verse ya kwanza tukaitoa, verse ya pili tukaitoa, verse ya tatu ndo hiyo. Na ukisikiliza hizo verse zingine zote kali. Kwa hiyo unajikuta tu kwamba mbona kama ndo naanza.
Da.
Umeelewa?
Mhm.
Yaani kama mimi ndo naanza mziki, lakini pia Komando pia I think ni moja kati ya wimbo wangu mkubwa kufanya haraka zaidi kuliko nyimbo zangu zote toka nimeanza mziki.
Kwa maana gani?
Kwa maana kwamba ndio wimbo wangu wa kwanza kufanya vizuri kushinda nyimbo zangu zote. Umeelewa? And then inafuata Sugar Daddy.
Zako. Yeah.
Si ndio?
Umeelewa? Ndio maana naendelea kusisitiza kwamba mimi ndo naanza.
Mm.
Nachowaza kingine ni kama kolabo yako na Diamond uliandika pale kwamba ndo kolabo ya ndoto yako ilikuwa. In how ambao mimi naweza nikamuelezea mshikaji wangu sasa hivi kwamba GNAKO ndoto yake ilikuwa kufanya kolabo na Diamond.
Yeah, yani kwa sababu yes, Diamond, kwa namna ambavyo sisi huwa tunamrate, naweza kusema tunamrate katika udogo.
Yeah.
Umeelewa? Lakini ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa sana duniani.
For sure.
Numbers zinajieleza, lakini uchapaji kazi wake pia unajieleza, consistency yake inajieleza kwa muda mrefu, na amedominate kiasi kikubwa sana kwenye muziki wa Afrika.
No.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima tu tunamchukulia katika ukubwa wake, na sio vibaya kuona kwamba kuna mtu mwingine akafanya vizuri kutokea kwenye taifa lako na ukaheshimu kitu ambacho amekifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Embu.
Ni kwa wasanii wawili tu imetokea kitaifa ambao wako nje ya lebo ya WCB ndio kimetokea kitu.
Mhm.
Ni wewe pamoja na Jux ambaye mmeweza kufanya ngoma na Diamond Platnumz na mkaziweka kwenye akaunti zenu wenyewe kabisa. Haijawahi kutokeaga hii. Jux amefanya hivyo mara kadhaa na wewe umefanya. Ni kuna nini mazungu au ni uoga, ni kipi ambacho wewe ulikiadd ambacho jamaa alikiweza kukielewa na kusema kwamba wasikia ikae tu huko, au mliweka asilimia vipi?
Of course kuna makubaliano ambayo hayawezi kuwepo hapa on air, lakini namna tu jinsi ambavyo mna engage kwenye friendship na jinsi ambavyo mnaenda step by step mpaka kazi inapoweza kutoka. Kama utakuwa umefuatilia utaona mimi mpaka kuja kurelease kazi na Diamond imechukua karibia miaka 3.
Sure.
Umeelewa? Tulifanya kazi ya kwanza, kazi kali, ilikuwa noma, kila mtu akisikia anasema hii kazi mbona haitoki. Lakini it takes time, unajua, mpaka mtu kuja kufanya naye kazi na mkakubaliana, especially kufanya kazi na msanii mkubwa, kuengage na wewe mpaka kazi kuja kutoka. Kwa sababu mostly inatokea unafanya kazi labda na wasanii wengine wakubwa, let's say Nigeria ama wapi ama wapi, lakini engagement kama sio nzuri utakuta unaipromote ile kazi mwenyewe tu, lakini inakuwa haifiki kwenye malengo kwa sababu upande wa pili unakuwa huwezi kushikilia ile kazi kama jinsi ambavyo anatakiwa ishikwe. Kwa sababu utaona kazi yangu imetoka na Diamond, lakini Diamond amekuwa mstari wa mbele sana kusimamia promotion ya kazi. Lakini vile vile tu nikwambie the idea ya wimbo ilianzia kwake alafu ndio ikaja kwangu.
Ala.
Okay.
Yeah.
Mm.
Abati abawe maana yake nini ile?
Abati yani kama sisi alafu wao, yani kama wote.
Ndio.
Umeelewa? Pale nilikuwa nawaita Abati Abawena. Umeelewa?
Ndio.
Nakuelewa.
Kama nilikuwa nawaleta. Au nataka nikupigie verse nzima.
Hiyo nichapie.
Fresh. So.
Hebu nichapie tuone.
Unapenda.
Mimi kwa kweli napapenda pale kamkuta na katoto.
Hebu ichape kwanza. Kwanza
Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga geto.
Ndio.
We.
Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga geto. Abati Abawena Oma Queen nipe tena
Abati abawena amakwe.
Ndio.
apachin. Asa mrekodi sasa ndo mna promote.
Ah, tunakurekodi. Wala tunakurekodi hapa.
Twende kazi, twende kazi. Anza.
Amemrekodi. Niko hewani.
Geukia huku.
Yule kule mwenyewe.
Iko wapi?
Hapa au.
Pale ama hapa?
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Pale.
Ndio.
Okay, sasa mna sasa viitikio vile vile vya kutosha, sawa?
Si ndio?
Haina noma, haina noma.
Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga ghetto.
Hey!
Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga ghetto. Abati, Abawena, Oma Queen, nipe tena, hapa chini, shuka tena, mbona nini unahema?
Abati abawena oma queen nipe tena hapa chini shuka tena mbona nini?
Mchepuko leo nekasalitiwa, mke wa mtu sumu, kuna maziwa, kuna maziwa na kutaitiwa tiwa.
We? Wa? Safi.
Umealikwa ujaalikwa, wenjo na mpunga panakalika, mashimo yote kanapita kwenye milima na mabonde.
Mealikwa.
Kwanza poleni, poleni
Poleni mloachwa,
Poleni.
mnaodaiwa,
Poleni.
Poleni.
msio na bebi, haya mkako juu
poleni.
Kalaleni.
mkalale.
Komando
Komando, komando, wambie sisi ndo vipenzi komando.
Yeah. Komando. Ah, wewe.
Komando, komando, wambie sisi ndo vipenzi komando.
Komando. Ai.
Ile intro idea alitoa nani ile? Wala kama mlikuwa mnatushambulia.
Ala ile intro pale, Diamond alikuwa amekichafua pale kwenye intro, unajua leo la ya Simba na nikasema Mungu wangu, nitatokea wapi hapa?
Ndio. Anatokaje? Ndio.
Nitaingiaje? Nikaona subiri. Kaa sana. Nikalipata limoja lile nikalipachika. Likakaa, nikasema hapo hapo. Sasa hivi naona kali inaenda.
Hatari. Ila kwamba linatishia, linatishia kwa.
Ulishindwa anzeni hapo, mimi nianze, balaa lenu mtamaliza wenyewe.
Basi.
Hata kwenye intro, hata kwenye show unaona jinsi ambavyo ni ngoma tu ikianza watu wanakuwa kama wanapasubiria pale.
Yaani kwanza ni ya kibabe hatari sana.
Ya kinyama sana, kikatili.
Hakika kabisa.
Tutegemee hilo wara litakuwa mpaka kwenye kazi za weusi.
Kama naondoka nalo hivi.
Kwa
Mpaka kwenye weusi.
Ila ndo
lishakuwa jambo. Kwa sababu zile nyingine ambazo mlirekodi zinatoka lini?
Kama naondoka nalo.